بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na risala Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid للشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى. Leo بإذن الله تعالى tusoma موضوع تحريم تعليق الحروز والتمائم. الحروز هي ما يعلقه المشعوذ على المريض أو الحيوان أو غيرهما لتحرزه، أي تحميه من العين والجن ونحو ذلك. Kiswahili waita hirizi, kile anachokiangika mchawi au mganga kwa mgonjwa au kwa mnyama ili iwe ni sababu ya kumzuia na kumuhifadhi, au iwe kile alichokibandika ndicho chenye kumzuia na kumuhifadhi kutokamana na jicho au jini au mfano wake. وقد يكون في الحروز الاستعانة بالجن والشرك الصريح, na huenda katika hirizi kama hizi ndani yake mnakutaka misaada kwa majini na shirki iliyo wazi, jambo ambalo lafanyika katika kuangika hirizi hizi. Wa tahrimu ta'liq huruz wat-tamaim, haramu wa kuangika hirizi. Wat-tamaim hiya kalhuruz, mfano wake ni kama mfano wa hirizi, tamima. Wa maana tamima ay yatimmu bita'liqiha دفع العين أو السحر أو الجن أو تحبيب المرأة زوجها وغير ذلك كما زعموا. Tamima na maana yake ni kile ambacho hutimia baada ya kukiangika kumzuia na jicho au uchawi au jini, au humfanya mwanamke akawa ni mwenye kupendwa na mume wake kama wanavyodai. Kwa hivyo ni haramu kuangika vitu kama hivi. An Uqbah ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رهط. عقبة بن عامر رضي الله عنه وسلم walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kundi la watu kumpa bai'a, kumpa ahadi ya kumtii na kumsikiza na kumfuata. Fabaya tis'a wa amsaka an wahidin, akawapa bai'a watu tisa katika wale 10, mmoja akamwacha akakataa kumpa bai'a. Faqalu ya Rasulullah bay'ata tis'atan wa tarakta hadha, ya Rasulullah, tizama umewapa bai'a watu tisa na huyu umemwacha. Qala inna alayhi tamima, huyu amevaa tamima, mvaa hirizi huyu. Faadkhala yadahu faqata'aha fabay'ahu, Mkono wake akaikata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bai'a. Waqala, kisha akasema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kuangika hirizi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadha alhadith القيام بالتوحيد بين الناس من أول أمرهم. Katika hii hadithi mna faida hapa kuwa jambo la kwanza kabisa linalosimamishwa kwa watu ni tauhid. Fa aina du'atu albid'a min hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wako wapi leo walinganizi wa uzushi kutokamana na mwongozo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo utapata watu watetea watu kuvaa hirizi, na iko kauli ya salaf kuwa wapo wengine waliojuzisha ikiwa ni katika Qur'an ama ni ad'iya mashru'a, lakini kauli rajih ni kuwa mtu asiangike hata ikiwa ni katika Qur'an, kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kufunga mlango asije mtu akaangika ya shirki akadai kuwa ni ya nini, ni ya Qur'an. Na pia ile Qur'an isitwezwe na kudharauliwa, watu wakaingia nayo sehemu ambayo si za sawa, na nyinginezo katika asbabu walizozitaja wanaovioni. Ama hawa leo hata si za Qur'an, muangika ukifungua pale ndani ukakuta nyota nyota, sijui kumechorwa nini, kumechorwa vituko vya ajabu ajabu ndani ya zile hirizi katika kile kigozi. Kamuona mtoto mdogo kavaa kiunoni kigozi kizito sana, tembea nacho kila mahali, na mtu mzima kavaa mkononi. Hii ndiyo yanihifadhi, si Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhifadhi. Ukaweka kijiuzi umekinunua bookshop ndio cha kuhifadhi wewe, na uzi ulionunua bookshop huo ndio unaokuhifadhi. Angalia itikadi za watu za ajabu sana. وفي الحديث أن تعليق هذه التمائم وسائر الطلاسم والحروز إذا اعتقد أنها تنفع وتضر من دون الله أو مع الله من الشرك الأكبر. Na katika hadithi kuangika hirizi na nyinginezo katika talasim, tamima, kisha mtu akaitakidi kuwa zinafaa ama kudhuru pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au zafaa na kudhuru pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni katika shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Fa in qala, akisema innama allaqtuha litakuna sababan lidaf'i ad-durr au jalb an-naf', nimeiangika hirizi hii ili iwe ni sababu tu ya kunizuia madhara au kuleta manufaa. Qila hadha shirkun asghar, ataambiwa hii ni shirki ndogo. Liannaka ittakhadhta sababan muharraman musilan ila shirki al-akbari, kwa sababu umefuata sababu ambayo ni ya haramu itakayokupelekea wewe katika shirki kubwa. وفيها ركون إلى غير الله سبحانه ولو صدقت أو ولو صدقت في إيمانك لنبذتها، ولو صدقت في إيمانك لنبذتها، kama ni mkweli wewe katika imani yako ungeliiacha hii hirizi, usingeliivaa, tupilia mbali. لأن الله عز وجل حرمها وأمر بالحروز الشرعية وهي الأذكار المشروعة والرقى الشرعية والحفاظ على العبادة ونحو ذلك. Allah subhanahu wa ta'ala ameziharamisha hizi hirizi kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Na akatuamrisha kwa hirizi ambazo zimekubalika kisheria. Zipi? Adhkar as-sabah wal masaa, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma ruqya shar'iyya, kudumu katika ibada. Zote hizi ni aina za vile vinavyokuhifadhi wewe kutokamana na madhara na kukuletea wewe manufaa. Mtu akaacha adhkaru sabah wal masaa akaenda akavilishwa shaba mkononi, ambiwa hii itakuzuia na kadha. Au mtoto akavalishwa chuma mguuni, hiki chuma cha nini bana? Hiki chuma bana chazuia majini wasimdhuru. Chuma kwa kitoa kwa jua kali kule kimzuie majini, iwezekana wapi? Qala an Ubada ibn Tamim أن أبا بشير الأنصاري رضي الله عنه أخبره أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. قال فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا لا تبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake alituma yule aliyemtuma isibakie katika shingo ya ngamia chochote kile kilichofungwa kwenye shingo yake kutokamana na uta. Ule uta huwa una kamba, huwa ikishachoka ile kamba walikuwa wakichukua wakiifunga kwenye nini? Kwenye shingo za wanyama wao, wakidai kuwa itawahifadhi kutokamana na jito au nini, au kutokamana, yarhamkallah, kutokamana na jito au kutokamana na jini kumdhuru au kadha, maneno kama hayo. Mtume sallam akaamrisha vyote hivi nini vikatwe. Qila fi sharhihi annahum kanu yuqalliduna al-ibl awtar al-qusi lialla tusibuha al-ain بزعمهم، فأمروا بقطعها إعلاما بأن الأوتار لا ترد من أمر الله شيئا. Kwa hivyo zile nyuzi za uta hazirudishi katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Walikuwa wakiziangika katika ngamia zao ili zisipatikane na jicho kama wanavyodai. Kaamrishwa wakate kabisa, kutangaza kuwa kamba kama hizi hazirudishi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال ابن عبد البر رحمه الله إذا اعتقد الذي قلدها أنها ترد العين فقد ظن أنها ترد القدر وذلك لا يجوز اعتقاده. Akiitakidi yule aliyeangika kamba kama hii kuwa yarudisha jicho lisimpate, basi huyu amedhania kuwa kitu hiki charudisha qadar, na itikadi kama hii haijuzu. قال وعن رويفع ابن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رويفع لعل الحياة تطول بك بعدي. Mtume صلى الله عليه وسلم amwambia huyu sahaba, ewe Ruwaifi', huenda wewe uhai wako ukawa mrefu baada ya mimi kuondoka, maana ukaishi umri mrefu. Na hii ni katika alama za utume Mtume Muhammad sallam, sababu huyu sahaba aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La'alla alhayata tatulu bika satatulu bika ba'di فأخبر الناس أنه من عقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجيع دابة أو عظم فإن محمدا بريء منه. الشاهد تقلد وتر. كل هذه الطلاسم وجدت في عهد الجاهلية. Mtume صلى الله عليه وسلم akamtuma huyu sahaba awape habari watu Kwa yeyote mwenye kufunga ndevu zake, walikuwa wakizifunga, wasema wanaovioni wakizifunga ili zisiwe kubwa, na wengine wasema wakizifunga ilikuwa ni ada ya watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kufanya kitendo kama kile haijuzu. Au kuangika ule ukambaa wa uta, au mtu kufanya istinja kwa kutumia kinyesi cha mnyama au kutumia mfupa. Haya yote ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutangaza kuwa mimi niko mbali na mtu kama huyu. Ashahid taqallada wataran. Kwa hivyo talasim kama hizi zilikuwa zikitumika wakati wa jahiliya. Falamma jaa alislam naha an dhalika kullihi, Uislamu ulivyokuja ukakataza mambo haya. Thumma dha'afa an-nas ba'da dhalika biqurun وتفشى هذا الشرك في الناس حتى يسر الله تعالى دعاة الحق والسنة فحاربوا ذلك كما حاربها رسولهم صلى الله عليه وسلم فجزاهم الله خير الجزاء. Watu wakadhoofika, mambo haya yakarudi tena mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akafanya sahali kuwaleta walinganizi wa sunna, walinganizi wa haki, wakayakataza kama alivyokataza mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Allah awajaze khairi. Wala hautapata katika walinganizi wasiokuwa wa sunna eti waketi wazungumzia hirizi, keti mtu azungumzia hirizi, sababu wajua pale waliokaa pale customer wengi wamvaa hirizi. Sasa nikizungumza hirizi watu watakasirika, watainuka waende zao. Na mimi huwaambia wakati mwingi, ukitaka kusoma ona kama jini akisomea ruqya ufanya nini? Ukimbia, sio? Ukitaka kufukuza watu wewe weka meza ya darasa. Ushaiweka meza ya darasa, ufungue kitabu hao, na lau kama utachelewa kidogo hivyo watabaki. Ukiweka tu meza hao hawataki kusikia. Sasa uweke kisha uanze kuzungumza mambo haya, ndio kabisa, ndio kabisa. Ndio yule bana kazi yake ankaa tu hirizi haramu, hii haram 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 haram, kila kitu wale haramu tu, kila kitu shirk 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 shirk, haweshi bana. Mwingine akufuata bana, siuwe kama fulani bana. Kuna mambo mengine nyimbo nyimbo asema halali zina neno. Uone watu vile wampenda yule, watu wampenda yule, utakuwa kama yeye, yuko kwenye maredio, yuko kwenye ma TV, sio? Ungelikuwa wewe pia wapanda zile stage kubwa kubwa. Duatu wa sunna peke yake ndio wanaokataza mambo kama haya yasienee kwa watu. Sasa anayeridhia ridhie, ambaye hatoridhia ni shauri yake, lakini ashabainishiwa kwa hii haifai, hii yafaa. Qala Allah, qala Rasul. قلت الشيخ محمد عبد الوهاب سيما يؤخذ من هذه الأحاديث تحريم تعليق الحروز والتمائم. Katika hizi hadithi tupata uharamu wa kuangika hirizi na tamima. وسواء كان هذا المعلق عظما أو قرنا أو نعلا أو شعرا أو غير ذلك. Na kiwe kinachoangikwa hapa ni mfupa au pembe au kiatu. Wengine waanika kiatu, mshaona nyinyi katika magari pale mbele kiatu cha mtoto hivi. Usione kiatu kimewekwa tu, kina sababu yake. Eti kile kiatu cha zuia jicho. Ha, watu ajabu sana. Yaani uende dukani ukanunue kiatu tu, kiatu hata hujui kimtengezo wapi, uchukue uangike kwenye gari lako, wasema hii yazuia jicho. Na wengine uchukua kiatu cha farasi kile cha chuma wakaweka katika milango yao. Na wengine sijui uchukua pilipili zile wakazidunga dunga hivi wakaziweka kwenye mlango wa nyumba yao, yani jicho lake likija liwashwe. Wapi unawazimu? Wafanye mambo. Na wengine huangika nywele, sha'r, si nywele za nani. Wengine huangika yani mifupa, kila mmoja na yake.
Wengine risasi, ile risasi ikishatumika ile kile kikaka chake kile, wengine waitakidi kuwa ile pia ya, yani mambo ya ajabu sana. Allahu musta'an. Wengine huweka nyuzi, uzi mweupe ama uzi mweusi au ghairi dhalika. Idh kullun i'timadun ala ghairi Allah, vyote hivi ni kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rukunun ila ghairi Allah, kumwegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiqadun fi ghairi Allah, na kuitakidi kwa asiyekuwa Allah. Waltifatun ila ghairi Allah, kumtizama asiyekuwa Allah. Wa uthuqun bi ghairi Allah shirkun billah, na kule kuegemea na kuwa na imani kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi hadha alhadith an-nabawi sharif, man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kuangika tamima hirizi ile basi huyo amefanya shirki. Qultu Sheikh Muhammad, wa min huna yatabayanu laka khatar alqiraa fi alkutub at-taliya, khatari ya kusoma vitabu vifuatavyo. Alhamdulillah vitabu hivi hatuvijui, tuviona hapa. Wa hiya Shamsul Ma'arif, Al-Mindil As-Sulaimani, As-Sab'atu al-Uhud, Hirz al-Jawshan, Abu Mi'shar al-Falaki, Natijata Falaki bint al-Faqih, وغيرها من كتب السحر والضلال والتكهن والخداع. هذا الكلام يصلح في الباب السابق، يعني متعلق بالكتب. Kile kinachofungamana na vitabu ingelikuwa ni aula kama kingetajwa katika tahrim itiani al-kuhan wal arrafin, ingetajwa kule ingelikuwa bora, sababu vitabu vina ilmu kama hizo. Na'udhu billahi min al-khudlan, nas'aluhu as-salamata min al-ghiwaya. Watu wajiepushe na kusoma vitabu vinavyopelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu al-musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.